Nawashukuru sana watu wa CRS. Nawashukuru sana, mmetuletea maji. Saizi tu wengine tumeweka maji nyumbani, ni kufungua tu. Zamani tulikuwa tunatoka saa 9 unarudi hata saa 2 umepata labda nusu kandoo. Sasa nusu kandoo itasaidia nini? Na baba nadai kuoga maji, anasema lazima ulete maji. Sasa nawashukuru sana watu wetu wa CRS.
Nashukuru sana kwa maji. Tumepata tabu kweli. Mnatoka usiku saa 10, mnaacha wababa wamelala. Mnafika kule mnakuta foleni imejaa. Wewe ambao una ndoo mbili unasubiria mpaka saa 9 unasubiria maji. Ninashukuru sana, mpaka wababa ndoa zilikuwa zinaharibika, wanasema sio maji, kwa sababu wababa hawajui tabu ya maji, na maji ndiyo kila kitu.
Ufungaji wa pampu ambayo ina uwezo wa kusukuma lita 14,000 kwa saa, tenki la kuhifadhia maji lenye mita za ujazo tunasema cubic meters 100 ambalo limeinuliwa kwa urefu wa mita 9 kwenda juu, za kutengeneza vituo 16 vya usambazaji maji kwa matumizi ya majumbani pamoja na kutandika mabomba ya usambazaji wa maji yenye urefu wa kilomita 12.3. Na kwa kifupi, waliofikiwa katika kijiji cha Igundu ni wananchi 4883 na mradi
Tumeshafikia adhima ya serikali kwa maana 85%. Lakini pia tumeshakuwa na mipango mbalimbali, tumebakiza kijiji kimoja cha Shoga, lakini pia kitongoji kimoja cha Idenderuka. Lakini kupitia Mheshimiwa Rais tayari alishatoa fedha maeneo hayo, tayari tumeshachimba visima, imebaki tu kuiendeleza. Ni matarajio yetu ifikapo 2025 kwa kata ya Sangambi tuwe tumefikia 100%.
Fanya utaratibu walau chombo hiki tuwape pikipiki moja, tuwape pikipiki kwa ajili ya kufuatilia mradi maeneo yote ya mradi, kwa sababu nimeambiwa mradi huu jinsi ambavyo umeandaliwa uweze kukidhi mahitaji ya kijiji cha Igundu kwa miaka 20 ijayo.